Niungane na wabunge wote ambao wamewapongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu, Naibu Katibu na watendaji wote pamoja na wakuu wote wa taasisi wa wizara hii kwa kweli kwa kazi nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa unyenyekevu wako, usikivu wako, kwa jinsi ninavyokufahamu. Kwa kweli ukisikiliza hii taarifa imesheheni na umetumia ile smart approach kwamba unasema nitafanya nini kwa muda gani. Kwa hiyo ni rahisi hata kuwa measurable, tutaweza kukuuliza mbona ulisema hiki, kuliko zile tulizozoea kwamba tukipata fedha tukifanya hivi ndipo tutafanya. Lakini umeonyesha kwa mfano kuanzia peji 134 hadi 213 imesheheni mambo gani yatafanyika. Hongera sana. Lakini mimi kama mwakilishi wa vyuo vikuu nimekaa na uongozi wa serikali ya wanafunzi pamoja na viongozi wa academic staff takribani vyuo 10 hivi, wamenituma kwamba upeleke salamu kwa Mheshimiwa Rais wetu kwamba wana imani na Mheshimiwa Rais wetu pamoja na wasaidizi wake wote akiwemo Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na Waziri Mkuu, jinsi wanavyotekeleza mambo mipango ya maendeleo. Kwa hiyo wanasema wanapongeza sana, lakini wanashukuru sana hasa vijana wa vyuo vikuu kwamba mikopo sasa hivi inapatikana kwa wakati, pamoja kwamba kuna changamoto za hapa na pale, lakini wanasapoti sana za zoezi lile la vyeti feki, wakifikiria jinsi wanavyotoili, alafu mwingine anapata cheti feki anapata kazi. Kwa hiyo wanampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa zoezi hili pamoja na elimu bure. Lakini pamoja na haya, napenda nizungumze mambo machache kuhusu changamoto za wanafunzi. Zipo changamoto nyingi, lakini kuna mambo ya msingi ambayo mwanafunzi akiyapata akili yake itatulia, atasoma vizuri. Kuna swala la bima ya afya, kuna swala la mikopo na swala la hostels. Kuna mambo mengine nitakuletea kwa maandishi. Bima ya afya bado ni tatizo. Wanafunzi wanaingia mwaka wa kwanza kwa mfano, toka wanavyoingia mwezi wa 10 unakuta mwanafunzi hapati kabisa bima ya afya. Sasa tatizo ni nini? Nakumbuka nilizungumza hili tatizo wakati nikiwa kwenye kamati ya huduma. Bado tatizo linaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe Mheshimiwa Waziri ashughulikie kwa sababu watoto hawa vijana hawa wanahitaji kupata afya ili waweze kusoma. Lakini pia kwamba wakati mwingine mwanafunzi anapata bima ya afya mwezi wa 5, mwezi wa 7 ina expire, wanaomba expiring date iendane na ile date of issue. Na swala la mikopo, mikopo inaenda vizuri, lakini bado kuna changamoto. Wamepongeza sana ule mtindo wa fingerprints, wanapenda utumike huo, lakini kuna wakati vijana wanasaini mkopo, wanasema fedha zimekuja, lakini wanaweza kakaa zaidi hata mwezi fedha hizi hazijaja. Kwa hiyo kuna shida, lakini wameipongeza sana bodi ya mikopo taifa kwa jinsi wanavyoshirikiana na wanafunzi hawa. Tatizo bado liko kwenye kanda. Kwa hiyo kwenye kanda mweze kuelekeza nguvu waweze kuwasaidia hawa vijana. Na hostel ni muhimu sana kwa vijana wetu. Wapo wanafunzi wanabakwa usiku. Mfano hapa Muslim University Mipango, wasichana wawili wamebakwa wakati wanatoka shule wanakwenda majumbani kwao. Kwa hiyo hostel, fedha zilizotolewa tunaomba ili zitolewe zote ili ziweze zikajengwe kule Mzumbe, kule SUA, Dar es Salaam kama tunavyoona. Lakini swala la rushwa na maadili, wakati wa orientation, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuombe Mheshimiwa Waziri ujitahidi kwamba orientation vijana hao wapewe namna ya maadili. Kwa mfano swala la rushwa ya ngono. Swala la rushwa ya ngono mara nyingi wanaelekezewa walimu wa kiume tu, lakini kwa jinsi nilivyokaa na wanafunzi na walimu, hii ina apply kote kote. Wapo wanafunzi wa kike ambao wanawaseduzi walimu wa kiume na message nimeziona. Kwa hiyo tunaomba rushwa ya ngono hasa kwa vijana, waadhiri vijana ndio wanatuhumiwa zaidi, lakini hawa seniors, maprofesa, Wako vizuri, vijana wanawapongeza. Na swala la field work, kwa mfano upande wa mining, petroleum na gesi ni shida, vijana wanapelekwa kwenye vikampuni vidogo vidogo. Sasa kama tunataka tutumie wataalamu wazawa, inabidi yale makampuni makubwa yasaidie kuwapokea wa vijana wetu kwenye swala la field, kwa sababu field nayo ni changamoto. Lakini tulipitisha humu ndani asilimia 15 kwa ajili ya kulipa mkopo. Kwa kweli asilimia 15 hii bado ni kubwa, kama inawezekana muweze kureview, kwa sababu huyu kijana anapoenda kazi kwanza ni tayari anatoka kwenye familia ya kipato cha chini, kwa hiyo bado nambebesha tena asilimia 10 ya penalty akichelewa kulipa, bado alipe asilimia 15, anatakiwa alipe asilimia 30 ya taksi, sijui ya mambo ya bima na kadhalika. Please, tunaomba muangalie asilimia 15 ni kubwa sana. Mbona mikopo ya vijana kule halmashauri tumeondoa riba, kwa nini tusiondoe na huku kwa vijana wetu ili tuweze kuwasaidia? Na kwa upande wa wahadhiri, vyuo vikuu tunategemea sana wahadhiri wetu wafanye kazi vizuri, lakini kuna hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, wewe unajua ni profesa umetoka kule, swala la harmonized scheme. Kule mwanzoni watu waliajiriwa wakiwa na GPA ya 3.5, wengine 3.8. Baada ya harmonized scheme wanatakiwa wote na 3.8. Sasa hii inaleta changamoto kwa ambao waliajiriwa kwenye 3.5. Ni vizuri mkaanzia pale mlipoanza hii sheria. Lakini pamoja na hayo kuna swala la stahiki za walimu kama walivyoongea wajumbe wengine. Walimu wanadai arrears zao, wanadai responsibility allowances, housing allowance for so many years. Mnasubiri nini jamani? Hawa nao ni binadamu, wana majukumu yao. Lakini wasije wakashawishika sasa wakaanza underground migomo. Lakini pamoja na hayo nikiangalia kwenye bajeti yetu hii, universities manake kuwe na research and development, fedha hazipo. Serikali mnatoa kiasi kidogo, sasa tutaendeleaje hili taifa? Kwa mfano sasa hivi kuna uhaba wa ajira, walimu ni wachache. Sasa hamwajiri, lakini bado research zenyewe hata promotion haziji. Unajua hadhi ya chuo kikuu lazima watu wapande wafikie ngazi fulani. Kwa mfano sasa hivi kuna hili swala la walimu ambao ni seniors professors kustaafu kwenye age ya 65. Sasa wale wengine sasa hivi mnasema maprofesa waliostaafu wasipewe hata mikataba, labda kama chuo kiwagharamie. Vyuo hawana fedha za kutosha, lakini tukumbuke kwamba hawa maprofesa hawa ambao tunawaacha nafikiri ni kwa Tanzania tu. Mngefikiria kama swala ni gratuity, mngefanya kama India. India profesa anastaafu kwenye age ya 65, lakini wanalipa mishahara, gratuity haipo. Kwa nini msikae chini muongee? Kwa sababu vyuo vyetu vitakosa credibility. Ili mnaliona tutaenda kwenye bomu kama la sekondari. Shule za serikali haziperform, private zina perform. Sasa hivi serikali imetumia fedha nyingi kumwandaa profesa. Unajua kumwandaa profesa sio kazi ngumu, mnawaacha watachukuliwa huko na private sector, hata nchi za nje. Baadaye tutakosa sifa, tutaanza kuagiza ma TX. Sasa kumlipa TX cha bure ni gharama. TX msomeshe mtoto, umlipe kwa dola na kadhalika na kadhalika. Please, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe Mheshimiwa Waziri, hebu mkae mlifikirie.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.